Tuombe kwa ajili ya neno. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya wema na fadhili zako nyingi. Asante kwa ajili tena siku nyingine njema ambayo Mungu umetupa kibali cha kukusanyika nyumbani mwako. Ukamjalie kila mmoja ambaye amefika mahali hapa kulifuatilia neno hili, na hatimaye kwa neno hili tukapata kuona uweza na nguvu zako na mkono wako ukituhudumia mahali hapa, katika jina lako Bwana Yesu, amen. Somo letu ambalo tunajifunza siku ya leo ni chini ya kichwa kisemacho ulituma neno lake likawaponya. Ulituma neno lake likawaponya. Zaburi 107 mstari ule wa 20. Zaburi ya 107 mstari ule wa 20. Ulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Ulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Wanadamu katika uzoefu wetu tumezoea kuponywa kwa dawa tunazozitumia kutokana na vitu mbalimbali au mimea au vyakula, tofauti kabisa na Mungu wetu. Njia zake ni tofauti sana na njia ambazo tumezizoea. Yeye Mungu anaponya kwa neno, analituma neno, watu wakapata uzima, watu wakapata kufunguliwa, watu wakapata kuponywa. Maana anasema analituma neno lake waponya, watoa katika maangamizo yao. Mungu yeye huwatumii vitu, hatumii chochote. Tangu mwanzo wakati wa uumbaji Mungu alikuwa hatumii chochote kile, lakini neno lake lina uwezo, neno lake lina nguvu, neno lake lina uwezo kuumba kitu ambacho hakikuwepo kikapata kuwapo. Zaburi ya 33 mstari wa 6 mpaka mstari wa 9. Zaburi ya 33 mstari ule wa 6 mpaka mstari wa 9. Kwa neno lako Bwana mbingu zilifanyika, kwa neno. Kwa neno lako Bwana mbingu zilifanyika, na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake. Hukusanya maji ya bahari chungu chungu, huviweka vilindi katika ghala. Nchi yote na imwogope Bwana, wote wakao duniani na wamche. Maana yeye alisema ikawa, na yeye aliamuru ikasimama. Ni Mungu ambaye anafanya kwa neno, kwa neno, kwa neno. Mungu aliumba nchi, aliumba mbingu, aliumba nchi. Kwa neno Mungu aliumba vyote vilivyoko vinavyoonekana juu ya uso wa nchi. Kwa neno Mungu aliumba wanadamu. Kwa neno alifanya vyote vinavyoonekana. Mungu alivifanya kwa neno lake. Neno la Mungu lina uweza ndani yake, lina uzima. Neno la Mungu liko hai, tofauti na maneno ya wanadamu. Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Waebrania sura ya 4 na mstari ule wa 12. Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wowote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Neno la Mungu li hai, lina uwezo wa kufanya vitu ambavyo havikuwepo, mambo ambayo kwako. Neno la Mungu lina nguvu, lina ukali kuliko upanga ukatao kuwili. Kwa sababu hii watu wengi nyakati hizi kwa sababu ya kukosa imani au kutokuzijua njia za Mungu, inakuwa ni vigumu kupokea kutoka kwa Bwana, kwa sababu tumezoea namna au kawaida ile ya kibinadamu, namna ile ya wanadamu ya kufanya kwa kutumia vitu, Na ndio maana unaweza kuona leo shetani ni rahisi sana kuwachukua watu na kuwafanya kuwa mateka kwa imani za uongo, kwa sababu anajua udhaifu wa wanadamu, kwamba wanadamu ukimpa kitu, ukimwambia hichi kitakusaidia, yeye anaamini haraka sana, kwa sababu ndivyo tulivyo wanadamu, tunaamini kwa kuona. Ndio maana tunaweza kuona manabii wa uongo imewawia rahisi sana kwao kuwafanya watu kuwa mateka, kuwauzia maji, kuwauzia mafuta, wanapewa vitu, wanauziwa, na watu wanapata utajiri ambao unatokana na watu kutokumjua Mungu, kutokuzijua njia za Mungu, kutokuwa na imani na kuweka imani kwenye vitu tofauti kabisa na njia za Mungu, sababu Mungu yeye analituma neno. Yeye analituma neno, na ikiwa mtu ataliamini lile neno, ataliamini neno la Mungu kwamba ni neno ambalo limetumwa kwake liweze kumtoa katika maangamizo aliyo nayo, kumtoa katika shida aliyo nayo, kumtoa katika magonjwa aliyo nayo, neno la Mungu lina nguvu. Usichukulie udhaifu wa kibinadamu na kawaida ya kibinadamu ya maneno ambayo hayana nguvu ni tofauti na neno la Mungu. Neno la Mungu li hai, linaishi, lina uwezo wa kubadilisha mambo. Na vivyo hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa Naamani. Naamani mtu huyu alikuwa mjui Mungu, na katika hali ile aliyokuwa nayo ya kuwa na ukoma, akawa amekwenda kwa mtumishi Elisha kuombewa. Akachukua katika namna ile ile ya waganga kwamba huyu Naamani nafikiri ni huyu Elisha nafikiri ni mganga, huyu mtumishi wa Mungu atakuwa ni mganga. Kwa hiyo nikienda pale atanifanyia mambo yake ya uganga, alafu huu ukoma nilio nao utaondoka. Naamani alikuwa ni mtu mkubwa sana, alikuwa ni mwanajeshi jemedari, mwenye cheo kikubwa katika jeshi la mfalme wa Shamu, na alikuwa ni mwenye ukoma, mtu huyu ambaye alikuwa anaheshimiwa. Kumbe ukubwa na cheo cha mtu au elimu ya mtu si vitu vinavyosababisha mtu kumjua Mungu au kuwa na imani kwa Mungu. Naamani pamoja na sifa alizokuwa nazo hakuwa na imani, na akadhani ya kuwa mtumishi huyu wa Mungu atakuja na kumfanyia uganga na kushikashika sehemu zenye magonjwa na kupaka dawa namna fulani, alafu atapokea uponyaji. Lakini kumbe sivyo ilivyo. Hakujua ya kuwa Mungu yeye analituma neno, na lile neno la Mungu ni neno lililo hai, ni neno lina nguvu, ni neno lina uwezo, ni neno ndilo ambalo limeumba mbingu na nchi na vyote unavyoviona, pamoja na wewe mwenyewe mwanadamu. Mwanadamu alifanywa kwa neno, vyote vikapata kuwapo kwa neno la Mungu. Kwa hiyo Naamani alipofika pale, mtumishi wa Mungu Elisha wala kusema aingie ndani aonane naye, wala kuwa na haja kuonana naye, lakini akatuma tu ujumbe, mwambieni Naamani aende akajichovye katika mto Yordan mara saba. Akalituma neno, na lile neno Naamani alikuwa anatakiwa kulipokea kama lilivyo, sababu halikuwa neno la kibinadamu, lilikuwa ni neno litokalo kwa Bwana. Neno unalosikia kutoka hapa madhabahuni si neno la kibinadamu, hili ni neno la Mungu. Ukitaka kupokea, ukitaka kuona Mungu anafanya jambo katika maisha yako, lipokee neno hili kama neno la Mungu. Lipokee neno hili kwamba ni neno lenye uweza. Lipokee neno hili kwamba ni neno ambalo litabadilisha maisha yako.
Lipokee neno hili kama neno la Bwana. Ukilipokea kama neno la wanadamu, utakuja na kuondoka kama ulivyokuja. Hili sio neno la mwanadamu. Hili sio neno la mchungaji. Hili si neno la mwanadamu. Hili ni neno la Bwana. Yeye analituma neno na lile neno likawatoa watu katika maangamizo yao. Leo Bwana atakutoa katika maangamizo yako. Leo Bwana atakutoa katika magonjwa yako. Leo Bwana atakutoa katika huzuni ulizo nazo katika jina la Yesu. Kwa sababu hili ni neno la Bwana, si neno la mwanadamu. Naamani ilibakia kidogo tu angekosa muujiza wake kwa kutokuamini, kwa sababu alilichukulia neno la Mungu na la mtumishi wake kama neno la wanadamu. Wafalme wa Pili sura ile ya 5. Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa kwanza alafu mstari wa 8 mpaka 15. Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa kwanza alafu mstari wa 8 mpaka 15. Basi Naamani jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma, alikuwa ni mgonjwa. Ugonjwa wa ukoma. Sasa hivi watu wengi hawajui, ni ugonjwa mmoja mbaya sana, unakula viungo vya mwili. Mstari wa 8 mpaka 15. Ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameyararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akasema, mbona umeyararua mavazi yako? Na aje sasa kwangu mimi, naye atajua kuwa yuko nabii katika Israeli. Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampelekea mjumbe. Amekuja nyumbani kwa Elisha nabii, akasimama mlangoni. Lakini Elisha akatuma mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Hilo lilikuwa ndilo neno la Bwana. Aende akaoge mto Yordani mara 7, ndipo atakapopata uzima. Lakini ikawa ni kinyume. Mstari wa 11 kuendelea. Lakini Naamani akakasirika, akaondoka akasema, tazama, nalidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa. Unaona? Ndivyo wengi mnavyosubiri huko, kwamba mtumishi wa Mungu atakuja apitishe mkono wake penye ugonjwa. Liamini neno la Bwana leo. Liamini neno la Bwana leo. Mahali watu wanakuwa na imani, hakuna hata haja ya kuweka mikono, kwa sababu lile neno linatosha, lile neno lina nguvu, lile neno lina uwezo, lile neno linaponya. Bwana anatuma neno na lile neno likawafungua watu katika jina la Yesu. Lakini sasa watu wengi hawana imani kama Naamani. Oh, nalidhania kwamba mtumishi wa Mungu atakuja aniwekee mikono alafu nidondoke. Yaani wengine waamini kwamba amepona mpaka adondoke. Ah, mimi ameniwekea mkono lakini sikudondoka. Wewe unataka kudondoka, unataka kupona? Unataka kudondoka, unataka kupokea? Unajua, inasababisha mpaka watumishi wengine wanawasukuma watu mpaka wanaangusha, ili aanguke ajue kwamba amepona. Kumbe kupona sio kuanguka. Neno linaponya. Neno la Bwana linaponya. Na leo liko neno linaponya leo. Leo hutawekewa mikono, lakini kwa neno utapona siku ya leo. Kwa neno utapona siku ya leo. Kwa neno utafunguka, kwa sababu ni neno la Mungu lina nguvu, lina uwezo. Neno hili ni hai. Hili neno ni moto ulao katika jina la Yesu. Amen. Ndivyo Naamani alivyokuwa. Huyu anawakilisha yani jamii kubwa sana ya watu wengi jinsi walivyo leo. Tazama, nalidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Je, Abana na Fapari, mito ya Dameski, si bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira. Huyu anataja mito ya kwao, kwani hii mito ya kwao sijua siku zote alikuwa naoga huko huko kwao alikotoka, kila siku alikuwa naoga, mbona hajapona? Haikuwa swala la maji hapa, ilikuwa ni swala la kuliamini neno la Mungu. Alitakiwa ayaamini maneno ya Mungu. Amen. Uyaamini maneno ya Bwana leo. Yaamini maneno ya Mungu leo, utapokea katika jina la Yesu. Mstari wa 13 na kuendelea. Watumishi wake wakamkaribia, wakamwambia, wakasema, baba yangu, kama yule nabii angalikwambia kutenda jambo kubwa, usingalilitenda? Je, si zaidi basi akikwambia jioshe uwe safi? Ndipo akashuka akajichovya mara saba katika Yordani, sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu. Sawasawa na nini? Sawasawa na nini? Sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu. Nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Haleluya, haleluya. Nataka nikusaidie siku ya leo uiamini maneno ya Mungu. Acha kutumia akili zako kama jinsi ambavyo Naaman alianza kutumia akili zake, akajua kwamba mtumishi wa Mungu atatoka, atakuja, ataonana naye, wataongea, watazungumza. Unajua, baada ya kupokea neno la Mungu hapa, ndio tunaombea watu wawe makini kulifuatilia neno, kwa sababu neno ndilo linaloponya. Ukishalipokea neno, umeliamini neno, umeamini yote uliyosikia, maagizo uliyoambiwa hapa, umeyatendea kazi. Baada ya hapo, huna sababu tena ya kutaka kuonana na watumishi wa Mungu. Unaelewa? Tunaonana na watumishi wa Mungu baada ya ibada kwa sababu ya kutokuamini kwao. Maana usipoonana naye ataondoka, ataona unajua nimefika pale, au hakutaka kuonana na mimi. Lakini neno ulilolisikia madhabahuni, hili neno ndilo linaloponya. Usiwe kama Naaman ambaye hakuwa na imani, akataka kuonana na Elisha, akataka kusikia sauti ya Elisha, akataka kuona mikono ya Elisha inapita pita sehemu zenye ugonjwa. Liamini neno la Bwana leo. Liamini neno la Bwana leo. Hili neno unalolisikia siku ya leo, neno hili latosha kukutoa katika mateso uliyo nayo katika jina la Yesu. Amen. Maana neno hili ni moto ulao. Hili neno lina uwezo. Hili neno lina nguvu. Ndio maana watu wengine ambao wanapenda kuonana na watumishi bila kusikia neno hawajui siri ya uponyaji inatoka wapi. Siri ya kufunguliwa inaanzia kwenye neno. Kuonana na mwanadamu kama mwanadamu hakukusaidii kama hujasikia maneno ya Mungu, kama hujasikia neno la Mungu. Kwa sababu Yesu yeye ni neno. Uwezo wake unapitia katika neno. Nguvu zake leo Yesu hatumuone kwa macho, Yesu hatumuone kwa macho, lakini neno hili unalolisikia ni neno lake, ni kama yeye mwenyewe yuko hapa anakuhudumia kwa njia ya neno katika jina la Yesu. Amen. Yohana sura ya kwanza na mstari ule wa kwanza. Tuangalie hapo kwanza. Yohana 1 mstari wa kwanza alafu mstari wa 14. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno Alikuwa Mungu. Neno alikuwa nani? Neno alikuwa nani? Neno alikuwa Mungu. Ili neno unalosikia ni Mungu, ni roho hili neno. Mstari wa 14. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Huyo ni Yesu anayetajwa hapo. Alifanyika mwili, alizaliwa sasa katika Bikira Maria, akawa mwanadamu, akawa mwili, lakini ndio neno huyo. Amen. Neno hili unalisikia, neno hili ni la Bwana. Ndani yake kuna nguvu, ndani yake kuna uweza, ndani yake kuna mamlaka. Ndio maana utaweza kuona wale ambao walikutana na Yesu live walikuwa wanaponywa kwa neno. Wakati mmoja Biblia inaeleza akida mmoja, akida ilikuwa ni cheo cha askari, ni askari huyu wa kikosi kidogo cha watu kadhaa, alikuwa anaitwa akida. Huyu akida akamwendea Yesu akamwambia, mtumishi wangu ni mgonjwa sana, naomba uje umponye. Lakini kabla Yesu hajaenda, alipotaka kwenda akamwambia, wewe hustahili kuingia chini ya dari langu, lakini sema neno tu, sema neno tu na mtumwa wangu atapona. Yesu alishangaa sana imani ile ambayo aliiona kwa ile mtu, kwa sababu alifanya jambo lenyewe hasa ambalo watu wengi leo wanalikosa, hawaliamini, kwamba neno tu, neno tu linaweza likabadilisha mambo. Neno tu la Mungu linaweza kuponya. Neno tu la Mungu linaweza kufanya miujiza. Yesu alishangazwa sana na huyu mtu kwa imani aliyokuwa nayo. Mathayo sura ya 8. Mathayo sura 8 mstari wa 5 mpaka wa 10, alafu mstari wa 13. Mathayo sura ya 8 mstari wa 5 mpaka wa 10, alafu mstari wa 13. Hata alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Mgonjwa wa nini? Mgonjwa wa nini? Amepooza, ameparalyze. Leo wanasema hivyo, amepooza. Mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Lakini yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu, tamka tu neno, sema neno tu, na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, ufanye. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Kwa hiyo ni swala la imani. Watu waona imani ya kuponywa kwa neno, wanayo imani ya kuponywa kwa kuwekewa mikono au kwa kuguswa guswa sehemu ile inayouma na nini. Na imani yako ndiyo inayokuponya. Unapokuwa uliamini neno mpaka uwekewe mikono, ni kweli ukisikia neno kama hivi huwezi kufunguka. Itabidi mpaka huyo mtumishi sasa aweze kukuwekea mikono. Na hiyo yote ni nini? Kutokuamini, ni kutokujua uponyaji uko wapi. Uponyaji uko kwenye neno. Ndio maana huwa tunawaambia watu kwamba usikose kuja ibada. Neno unalolisikia ibadani, neno unalojifunza, neno hilo ni uzima. Hilo neno linaponya, hilo neno linafungua katika jina la Yesu.
Lakini watu ni wavivu, na uvivu huo ndio unaofanya manabii waweze kuwapa watu maji, kuwauzia, uzia mafuta, uzia sabuni, uza chochote kile, kwa sababu ni watu walio wavivu kusikia, ni wavivu wa kuamini. Basi watu wanafanya biashara na wananemeka, kwa sababu wajinga ndio ambao wanaliwa. Unaona? Lakini wewe usiwe mjinga, usiwe mvivu wa kusikia neno. Usiache kusikia neno. Kadiri unavyosikia neno, neno hili ni neno la Mungu, neno hili ni Mungu. Kusikia, kusoma neno, wewe mwenyewe ukiwa nyumbani soma neno, maneno ya Mungu. Ndio maana tunaweza kuona adui anawazuia watu wasisome, na wengine wakisoma, wakishika tu Biblia, mtumishi, yani mimi nikishika tu Biblia naanza kulala usingizi hapo hapo. Shetani anajua kuna nguvu katika neno la Mungu la kuweza kuwafungua watu na kuwaponya na kuwatoa watu kwenye maangamizo yao katika jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo tunaweza kuona hapa huyu akida mahali hapa akiwa na imani ya kuponywa mpaka Yesu anashangaa, anasema sijawahi kuona imani namna hii katika Israeli. Mstari wa 13. Naye Yesu akamwambia yule akida, nenda zako na iwe kwako kama ulivyoamini. Mtumishi wake akapona saa ile ile. Akapona saa ile ile. Nenda zako na iwe kwako kama ulivyoamini. Tatizo liko kwenye imani. Wengine wakisikia neno bado hawaamini, wanataka tena mambo mengine. Ndio maana sasa watu wengine wanalazimika, Tunaona manabii hawa feki, mpaka wengine wanawakanyaga watu kwenye matumbo yao, wengine wanafanyaje? Yaani pale ndio watu wanaamini. Si hutaki kuliamini neno, hutaki kuamini neno, acha watu wafanye vituko na vituko na vituko. Kuna vituko chungu mzima tunaviona leo. Vituko vile vyote ni kwa sababu ya watu kuto kuliamini neno, wanataka wafanyiwe vituko. Sasa kwa sababu mnataka vituko, watu watawafanyia vituko. Lakini linaloponya ni neno. Linaloponya ni neno la Mungu. Amen. Wakati mmoja Mungu akamwagiza Musa, akamwambia tengeneza nyoka ya shaba. Wana wa Israeli walileta ukaidi na manunguniko. Mungu akaziachia nyoka za moto, na ilikuwa mtu akiumwa na nyoka hizo, zile nyoka ilikuwa hakuna dawa ambayo ungeweza kuitumia ukapona. Baadaye ukagundua kwamba umefanya dhambi, ukamwendea Musa. Musa, tumefanya dhambi, tuombee kwa Mungu. Tumefanya dhambi, Mungu, tuombee kwa Mungu, Mungu aziondoe hizi nyoka, maana tumenung'unikia Mungu. Musa alipoomba akaambiwa atengeneze mfano wa nyoka lakini wa shaba, alafu amwinue juu ya mti, amweke juu ya mti, alafu awaambie wana wa Israeli, atakayeumwa na nyoka ya moto basi aiangalie ile nyoka ya shaba iliyoinuliwa juu ya mti, naye atapona. Kwa hiyo neno la Mungu likawa ndio hivyo, iangalie nyoka ya shaba upone. Lakini huwezi kuamini. Wako watu ambao hawakuamini na waliumwa na nyoka za moto, hawakuchukua hatua za kuiangalia ile nyoka ya shaba na walikufa. Walikufa, hawakuwa na imani. Kwa hiyo leo wako watu ambao wanakufa kwa sababu wanakosa imani. Lakini wewe ambaye unajifunza hili neno, uwe na imani ya kupokea uponyaji wako, ya kufunguliwa, uwe na imani ya kupokea baraka zako katika jina la Yesu. Kitabu kile cha Hesabu sura ile ya 21 mstari ule wa 4 mpaka wa 9. Hesabu sura 21 mstari wa 4 mpaka wa 9. Wakasafiri katika mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona umetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani?
Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zina kinai chakula hiki dhaifu. Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumenung'unikia Mungu na wewe. Utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Likawa ndio neno la Mungu. Kila mtu atakayeumwa na nyoka ya moto aitazamapo ile nyoka ya shaba ataishi. Lakini huwezi kuamini, watu walikufa bila kuiangalia ile nyoka ya shaba bure. Lakini kumbe ule ulikuwa ni unabii, ulikuwa ni unabii wa siku hizi tulizo nazo, kwamba watu watakapoumwa na nyoka, watu watakapopata mateso ya shetani na mapepo, maana yeye ni joka, ni joka la zamani. Watakapoharibiwa na huyo nyoka, watakapoharibiwa na shetani, waiangalie nyoka ya shaba. Na nyoka ya shaba leo ni Yesu, yeye aliyesulubiwa pale msalabani, yeye aliyeangikwa pale msalabani, kwamba yeyote yule ambaye ameumwa na nyoka ya shaba, yeyote yule ambaye yuko katika mateso ya shetani, atakapomwangalia Yesu atapona magonjwa yake yote aliyonayo. Atakapomwangalia Yesu mateso yake yote aliyonayo yataisha. Atakapomwangalia Yesu, atakapomwamini Yesu, atakapomwamini Yesu, yote yote yanayomtumikisha yanakwisha katika jina la Yesu. Amen. Huyo ndiye ambaye alikuwa anatabiriwa nyakati hizo, ilikuwa ni kwa ajili yetu sisi wakati tulio nao, kwamba yuko Yesu ambaye tukiliamini neno lile la Mungu, mateso tuliyo nayo, yale yanayotukabili, tukimwamini Yesu yanakwisha katika jina la Yesu. Yohana sura ya 3 mstari wa 14 mpaka 15. Yohana sura ya 3 mstari wa 14 mpaka mstari ule wa 15. Na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumwamini Yesu ni kuliamini neno lake. Kumwamini Yesu ni kuliamini neno lake. Leo tunamwangalia Yesu aliyeangikwa pale msalabani, hatumwangalii kwa macho ya mwili, lakini tunaliangalia neno lake. Tunaliamini neno lake. Leo liamini neno la Yesu. Leo yaamini maneno yake. Yeye ameyatuma maneno haya, ameyatuma kwetu, amelituma neno lake kwetu, ili kila mtu atakayeliamini hilo neno leo aondoke mahali hapa akiwa amefunguliwa, akiwa ameponywa, akiwa amepokea, atoke mahali hapa, huzuni zake zote zinabaki mahali hapa leo, mizigo yake yote leo inabaki mahali hapa. Liko neno la kutupumzisha, liko neno la kututoa, liko neno la kutuponya katika jina la Yesu. Mizigo yako yote uliyo nayo moyoni mwako leo, liko neno litakalo kufanya uondoke mahali hapo ukiwa mwepesi katika jina la Yesu. Mizigo ya kila namna, mateso ya kila namna, leo utaondoka mahali hapa ukiwa umefunguliwa. Yesu akasema katika Yohana sura ya 10 mstari wa 10, mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Yesu alikuja kwa ajili ya uzima. Na utashangaa leo kuna watu wanateseka, leo kuna watu wanaumwa, kuna watu wanalia, wanalia, lakini hawataki kuiangalia ile nyoka ya shaba. Wakati wanaumwa na nyoka za moto, Mungu ameinua nyoka ya shaba ili kila mtu anapoangalia aweze kuponywa. Lakini wewe ni shahidi, watu wanateseka, watu wanakufa, Wakati yeye aliyekuja na uzima, tena uzima tele, yuko hata sasa, anasema njoni kwangu enyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha, nitawatoa kwenye mateso, mimi nitawaponya, mimi nitawafungua, nitawaweka huru, njoni kwangu. Lakini wanadamu kwa sababu wamezoea kawaida, wanadamu kwa sababu ya mazoea wanaendelea kuteseka, na ndio imeisha hivyo. Yeye aminie atauona wema wa Bwana katika jina la Yesu. Ufunuo 19 mstari wa 13. Ufunuo sura 19 mstari ule wa 13. Yeye anaitwa neno la Mungu, naye amevikwa vazi lililochovya katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Neno la Mungu. Huyu ni Yesu. Huyu ni Yesu. Huyu ni Yesu. Anaponya kwa neno tu. Ukiliamini neno lake, kama yule mgonjwa ambaye alikuwa amelala kwa miaka 38, yuko mgonjwa. Yesu akaja mahali pale, akamuuliza, wataka kuwa mzima? Akasema, mimi niko hapa eh? Malaika wanapokuja kutibua ya maji, ninapotaka kuingia mtu mwingine ananitangulia mbele, sina mtu wa kunitia birikani. Ameulizwa, unataka kuwa mzima? Jibu ni ndio au la. Alipoona haelewi, akamwambia, jitwike godoro lako uende. Ni neno tu alitamka Yesu, jitwike godoro lako uende. Ghafla yule mtu akaona nguvu zimeingia kwenye mwili wake, akainuka, ugonjwa wake umemwacha, akajitwika vitu alivyokuwa anavilalia pale, akavibeba, akaondoka. Uzima, uzima tele, hakuguswa wala sio kufanya nini, ametumiwa neno tu, jitwike godoro lako uende, jitwike godoro lako uende. Amen. Jitwike godoro lako uende. Mtu amelala pale miaka 38 akaliamini lile neno. Leo utakapoambiwa jitwike godoro lako uende, inuka mahali pale ulipo, jitwike godoro lako, anza kutembea, anza kufanya kitu ulikuwa huwezi kufanya. Kama ulikuwa huwezi kuinama, anza kuinama. Utashangaa hili neno limekuponya, hili neno limekuponya. Utakapoambiwa sasa anza kufanya kitu kile ambacho ulikuwa huwezi, maana hili neno limekuponya tayari, utashangaa, utashangaa kila kitu hakiko tena, maana neno lile ambalo ulisikia, hili ni neno la Bwana, hili ni neno la Bwana, hili ni neno la Bwana, lina uwezo ndani yake, lina nguvu ndani yake. Hili neno ni moto ulao, hili neno lina nguvu, lina nguvu. Yeye anaitwa Neno, yeye ni Neno. Hapo mwanzo alikuwako Neno, na huyo Neno alikuwako kwa Mungu, na huyo Neno alikuwa Mungu. Hapa iko nguvu ya neno. Amen, amen. Sasa ndivyo alivyoponywa huyu mtu, akajitwika godoro lake, akashangaa, anakwenda, anatembea, anatembea. Yohana sura ya 5, kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari ule wa 2 mpaka wa 8. Yohana sura ya 5 mstari wa 2 mpaka wa 8. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Betizata, nayo ina matao matano. Ndani ya hiyo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopooza, wakingojea maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani Maji yanapotibuliwa. Ila wakati napokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Huyu mtu alikuwa na imani, alikuwa na imani. Watu wengine ukamwambia simama, nenda, akamwambia sasa mimi bado panauma, mimi bado panauma. Utabaki hivyo hivyo, utakaa hivyo hivyo. Hapa tutoi vidonge wala tuchome watu sindano. Hili neno unalolisikia, hili neno ni zaidi ya sindano. Hili neno ni zaidi ya vidonge. Hili neno lina nguvu. Kwa neno hili leo utainuka. Kwa neno hili leo unapokea uzima. Kwa neno hili leo pepo utatoka. Kwa neno hili leo magonjwa yanaondoka. Kwa neno hili leo vifungo vinaondoka. Kwa neno hili unapokea uzima leo katika jina la Yesu. Amen. Amen. Liamini neno la Bwana nalo utaliona katika uweza wako katika jina la Yesu. Neno la Mungu lilimfanya yeye aliyekuwa maiti akainuka, kijana yule akawa mzima tena. Yesu anaingia katika mji wa Naini, anakutana na msafara wa watu wanakwenda kuzika, na ilikuwa ni kijana amefariki na mama yake yuko pale. Yule mama ni mjane, alikuwa na mtoto huyo mmoja tu amefariki. Maandiko yanasema Yesu akamhurumia yule mama, akamwambia, mama, usilie. Akawafuata wale watu wamebeba jeneza, akaligusa lile jeneza, akasema, kijana, nakuambia inuka. Ni neno la Mungu, na neno ni Mungu, na neno ni Yesu, katika uweza wake na nguvu zake. Kijana, nakwambia inuka. Oh, maiti pale pale ikainuka. Pale pale yule aliyekuwa maiti akainuka akawa mzima. Amen. Neno likatumwa kwa maiti. Neno lile lilikuwa ni uzima. Neno lile lilikuwa ni uhai. Neno lile lilikuwa na nguvu. Neno lile lilikuwa ni Yesu mwenyewe. Yule aliyekuwa hana uhai, uhai ukaingia ndani. Ndani ya neno lile kulikuwa na uhai. Ndani ya neno lile kulikuwa na pumzi ya Mungu. Ndani ya lile neno kulikuwa na uzima katika jina la Yesu. Sijui kama unaelewa. Sijui kama tuko pamoja. Amen. Oh, neno la Mungu lina nguvu. Neno lake Yesu lina nguvu. Luka sura ya 7. Luka sura ya 7 mstari ule wa 11 mpaka mstari wa 16. Luka sura ya 7 mstari wa 11 mpaka mstari ule wa 16. Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walikifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipolikaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana wa pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia, usilie. Akakaribia akaligusa jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, na kuambia inuka. Anazungumza na maiti hapo. Yule maiti akainuka. Tuseme wote, yule maiti akainuka. Rudia tena. Ndiyo, yule maiti akainuka akaketi, akaanza kusema. Watu si walikimbia, si walifanya nini? Maiti akainuka akaanza kusema, akampa mama yake. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake. Mungu analituma neno, na jioni ya leo analituma neno kwako. Jioni ya leo liko neno linatumwa kwako. Jioni ya leo liko neno linatumwa kwako, na hilo neno linaenda kukutoa katika maangamizo ulio nayo, linakutoa kwenye mateso, Linakutoa katika kila jambo ambalo limekuwa likikutumikisha katika jina la Yesu. Ona, unajua neno la Mungu linapotamka au linaposema ya juu ya jambo fulani linalotuhusu, tunatakiwa kuamini. Amen. Tunatakiwa kuamini. Unapoamini maneno yale yanakuwa vile vile ulivyoamini, na usipoamini unabaki vile vile jinsi ambavyo hukuamini. Hiyo ndio kanuni. Hiyo ndio kanuni. Kwa mfano, Biblia katika kitabu kile cha Hesabu sura ya 23 mstari ule wa 23, Hesabu 23:23, maandiko yanasema hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa, ni mambo gani aliyoyatenda Mungu. Yakobo au Israeli walikuwa ni watu wa Mungu wanaomwamini Mungu, hawana tofauti na sisi. Yakobo, hao walikuwa ni watu wa Mungu kama tu jinsi ambavyo wewe umemwamini Yesu, umeokolewa. Biblia inasema hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Maana ni kwamba hapana uchawi juu ya mtu aliyemwamini Yesu, wala hakuna uganga juu ya mtu aliyemwamini Yesu. Maana yake ni kwamba wewe, hakuna mtu anaweza kukuroga, hakuna uchawi unaweza kuwa na nguvu juu yako, hakuna uganga unaweza kuwa na nguvu juu yako. Hata kama wachawi wataitana, watakusanyana, watakuja kukuroga, watashangaa asubuhi unatoka nyumbani kwako ukiwa mzima, hauumwi popote wala hakuna lolote. Watashangaa imekuwaje? Neno la Mungu limetumwa kwako. Ni Mungu ametuma neno, ametuma neno kwa wote wanaomwamini. Hakuna uchawi juu yako, hakuna uganga juu yako. Sasa watu watazungumza juu ya habari zako kwamba ni mambo gani Mungu ameyatenda kwako. Mbona tunaroga haurogeki? Ndiyo, hakuna uchawi kwangu mimi niliyemwamini Yesu, kwako wewe uliyemwamini Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hilo ni neno la Bwana. Hilo ni neno la Mungu ambalo analituma kwetu sisi tumwaminio. Tusiwe watu ambao tuna mashaka mashaka, watu tuna woga woga. Wewe, hakuna uchawi kwa mtu aliyeokoka. Ninaliishi hili neno kama lilivyo. Sijui wewe, mimi sijui habari zako, lakini mimi nakwambia tu, mimi ninaliishi hili neno kama lilivyo. Popote ninapoingia hakuna mchawi anaweza kunibabaisha, kwa sababu neno la Bwana limesema, na Bwana akisema amesema. Akisema, Biblia inasema kwamba akisema inakuwa, akiamuru inasimama katika jina la Yesu. Lakini leo tuna walokole wa ajabu sana. Yaani mara sio nimechanjwa, mara sio walikuja sio mabundi, yalikuja mabundi paka sio walikuwa nalia. Wewe, yaani mnampa sifa shetani ya bure kabisa. Haipaswi kuwa hivyo kabisa. Mungu ameshatuma neno kwa muaminio kwamba hakuna uchawi wala hakuna uganga. Hilo ni neno limetoka katika kinywa cha Bwana, sio mchungaji. Amen. Sasa tunababaika nini? Hofu ni ya nini? Angalia Isaya. Isaya 55 mstari wa 10 mpaka 11. Isaya sura ya 55 mstari ule wa 10 mpaka mstari wa 15. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji Kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinyeshea ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Ndivyo litakavyokuwa neno langu. Sikiliza Mungu hapo. Ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Sijui kama umepata ufunuo ambao Mungu amekusudia hapo. Sijui kama umeelewa. Mungu anasema akituma neno, hilo neno halitarudi bure, lazima litafanikiwa. Hili neno ambalo linatumwa kwako leo, hili neno halitarudi bure. Hili neno lazima litafanikiwa na kutimiza mapenzi ya Mungu na mambo yale ambayo Mungu analituma neno hili kwako leo katika jina la Yesu. Amen. Na neno hili ni moto. Hili neno ni nini? Yeremia 23:29. Hili neno ni moto. Hivi ninavyozungumza, magonjwa yameanza kuteketea, mapepo yameanza kuteketezwa, nguvu za giza zimeanza kuteketezwa, mikosi imeanza kuteketezwa, mabalaa yameanza kuteketezwa, kila kilichoinuka kinyume chako kimeanza kuteketezwa, lolote ambalo lilisimama kinyume na wewe limeanza kuteketezwa. Maana hili neno ambalo linatumwa kwako, neno hili ni moto, neno hili ni moto, neno hili ni moto katika jina la Yesu. Yeremia 23:29. Yeremia 23:29. Je, neno langu si kama moto? Je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Hiyo ndio nguvu iliyomo ndani ya neno la Mungu. Ni moto, ni moto uteketezao, ni moto ulao. Kwa hiyo hao ambao wameinuka kinyume chako, hao ambao wanakutesa, wanakusikizisha usiku haulali, nguvu za giza, kuna mapepo, leo tunalituma neno la Bwana ambalo ni moto. Leo tunalituma neno la Bwana ambalo ni moto. Moto uteketezao, moto ulao, tunautuma leo, tunautuma leo, tunautuma leo. Hao wanaokutesa, hayo magonjwa ambayo yanakutesa leo yanakutana na moto, yanakutana na moto. Tunatuma moto leo, tunatuma moto leo, tunatuma moto leo kwa jina la Yesu. Amen, amen. Hizo homa za vipindi zinazokusumbua, haulali usingizi, hivyo viungo vinavyokusumbua, chochote kinachokusumbua leo, Bwana ametuma neno. Neno hilo ni moto. Bwana ametuma moto leo. Moto uteketeze, moto haribu hizo nguvu za giza, moto uwateketeze hayo mapepo, hayo majini, hiyo mizimu, hizo nguvu za giza. Hao wanaoinuka juu yako leo wanateketezwa kwa moto katika jina la Yesu. Amen. Ndiyo maana Bwana anasemaje? Anasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Maneno hayo niliyowaambia, Yesu anasema hivi, Yohana 6:63. Yohana 6:63. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo itashangaza kama wewe umesikia hayo maneno yote uliyoambiwa hapa ambayo ni roho na uzima, alafu eti unaondoka hapa leo hujapokea kitu, utakuwa mtu wa ajabu sana, mtu wa ajabu sana, yaani huna imani kabisa, mtu wa ajabu sana. Leo ni siku ya kupokea, maana Bwana amekusikizisha maneno haya na amesema maneno yake hayatamrudia bure. Maana ni kwamba Mungu hazungumzi na wewe hivi bure, anataka yale yote yaliyo haja zako ambayo umekuja nayo siku ya leo, hayo lazima uyapokee, maana neno hili limetumwa kwa ajili ya hayo. Amen, amen. Mahali hapo simama, mahali ulipo simama juu, simama juu. Bwana asante, wewe umelituma neno hili kwa watu wako jioni ya leo, kwa sababu unataka neno hili liweze kuwafungua, neno hili liweze kuwaponya, neno hili liweze kuwatoa mahali pale walipo na kuwapeleka mahali pengine. Omba, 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 paza sauti yako, omba, paza sauti yako, omba. Jioni ya leo, jioni ya leo kuna nguvu ya neno, iko nguvu ya neno kwa jina la Yesu. Lina uwezo wa kukutoa mahali popote ulipo, lina uwezo wa kukuponya magonjwa yoyote ulio nayo, magonjwa yoyote ulio nayo kwa jina la Yesu. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Wacha kipaza sauti hapo mdomoni. Unaitwa nani?
Happiness.
Happy. Unaitwa Happy?
Ndio.
Toa sauti. Wewe ushafunguka sasa hivi. Hiyo mawani unavaa nini? Aha.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu ana shida ya macho na alimwanza ghafla tu akiwa darasani. Akwambia nikiangalia hivi naona ni sioni kitu chochote. Kwa hiyo ndio hii miwani amenunulia kwa ajili ya macho, lakini alikuwa mzima.
Sasa kwa nini haongei? Au hilo nalo ni tatizo lingine? Aha. Sikiliza. Huna sababu ya kulia. Nasikia binti? Huna sababu ya kulia. Wewe si umekuja hapa. Wewe sikiliza maelekezo. Wewe umekuja hapa, sikiliza maelekezo. Huna sababu ya kulia. Tulia. Wewe si unataka kupona. Tulia upone sasa. Nahitaji kipaza sauti. Macho anafanyaje? Ongea.
Yalianza kuniuma ghafla nikiwa darasani. Nilikuwa sioni.
Ulikuwa huoni darasani? Ukapewa mawani. Ndio unaitumia sasa?
Hapana.
Kwa hiyo unavaa kama hapa utuoni hapa mpaka uvae mawani.
Naona, lakini kukiwa na mwanga kama mwanga wa taa hivi naumia sana nikiangalia.
Kukiwa na mwanga wa taa unaumia. Umeliamini neno lile la leo? Umeliamini? Umesema unaitwa nani? Happy.
Ndio.
Baba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, wewe unalituma neno na lile neno likatoa watu kwenye maangamizo yao. Binti huyu amekuwa akiteseka kwa muda gani, Bwana wajua. Lakini sasa kwa neno ambalo umelituma kwa jina la Yesu, macho ambayo alikuwa akimtumikisha, macho haya yafunguke. Nguvu za giza, pepo, moto, moto, fungua hiyo macho, moto, fungua hiyo macho, moto, fungua hiyo macho kwa jina la Yesu. Neno, neno, neno lini moto. Hili neno ni moto, hili neno ni moto. Macho funguke hayo, hayo macho funguke. Come on. Unajua huyu kama angekuwa naomba wakati namwelekeza kuomba hapa, angekuwa ameshafunguka mwenyewe. Sasa tunamsaidia kuomba kwa sababu yeye wakati watu wanaomba alikuwa haombi. Nafikiri kwa sababu ya ugeni. Hayo macho funguke kwa jina la Yesu. Mmekutana na neno, mmekutana na neno, mmekutana na neno la Mungu. Hili neno ni moto kwa jina la Yesu. Kila namna maumivu, nguvu za giza, pepo, ninyi ambao mlikuwa mnamtesa huyu katika macho yake, kwa jina la Yesu, hayo macho mnayaachia leo, mnayaachia, maana Bwana analituma neno, hilo neno likatimiza makusudi yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yuko neno mahali hapa, yuko neno, yuko neno, yuko neno kwa jina la Yesu Kristo. Funguka, funguka. Hamwezi kushindana na neno, hamwezi kushindana na hili neno. Hili neno ni moto, hili neno ni moto, hili neno ni moto kwa jina la Yesu Kristo. Sante Baba, sante Bwana waweza Mungu rehema. Hili neno, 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 neno. Mmekutana na moto leo, mmekutana na moto leo. Mwachieni huyu, mwachie funguke kwa jina la Yesu. Funguka, funguka Happy. Bwana anakufungua leo. Hili neno haliwezi kurudi bure, halitarudi bure, litatimiza mapenzi yake Bwana.
Litatimiza mapenzi yake Bwana. Funguka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Asante Bwana. Mshangilie Bwana Yesu. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Asante Baba. Asante Bwana kwa sababu umemfungua binti huyu. Katika jina la Yesu, vifungo vya kila namna vilivyokuwa juu yake Happy havina kazi tena, vimeisha. Mungu rehema, mrudishie tena nuru ya macho yake kawaida, awe huru kabisa, mbali na mateso ambayo amekuwa nayo shule na hata wakati mwingine kulazimika kuvaa mawani. Mawani hii asiitumie tena katika jina la Yesu. Amen. Amen. Aya, Happy. Happy, simama, simama, simama Happy. Simama. Simama. Umepona. Usiogope, umepona sasa. Wasikia Happy? Umepona, funguka. Aya, simama. Umepona. Simama, umepona. Shetani asikuogopee. Aya, simama. Simama wima. Shetani umeaibika hapa leo, whether you like or not, kwa jina la Yesu. Ninyi wacheni huyu binti. Shetani ni mwongo. Wewe ni mwongo. Mmekutana na neno. Mwachie huru. Mwachie. Mwachie haraka. Mwachie. Kwa jina la Yesu. Mmekutana na neno. Mmekutana na Yesu. Mmekutana na moto. Moto fungue. Maagano ya kila namna na mateso ambayo yamekuwa juu binti. Kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Asante Bwana. Awe huru kabisa huyu binti katika jina la Yesu. Amen. Simama juu. Simama. Simama. Simama, usio na wasiwasi, usiogope. Simama. Simama. Asante Yesu. Haya. Fungua macho yako, angalia. Angalia, hauhitaji tena mawani. Aje, futa, futa machozi, futa machozi yako. Futa machozi yako. Aha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anaangalia, anashangaa. Ni mimi kweli naangalia? Sogea hapa, sogea hapa. Sogea hapa tukuone. Sogea hapa. Ah. Neno la Mungu ni kweli. Neno la Mungu ni kweli. Neno la Mungu ni kweli. Amen. Aha. Haya, mpe kipaza sauti sasa Happy atuambie kilichotokea. Ndiyo Happy. Usiogope. Wewe zungumza tu. Aha, usiogope.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kweli yani muda ule nilikuwa naona kama yani giza fulani hivi na niumiza sana macho, lakini sasa hivi naona vizuri.
Sasa hivi unaonaje?
Naona vizuri.
Unaona vizuri?
Ndio.
Ay, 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 ay. Unaweza ukaangalia mwanga. Hata ukiangalia mwanga sasa hivi hauumii tena.
Hapana.
Hapana. Unaona vizuri?
Naona.
Umeteseka hivyo kwa muda gani hivi?
Kama mwezi wa pili sasa hivi.
Huu mwezi wa ngapi?
Pili.
Hebu weka kipaza sauti kama mimi nilivyoshika hivi. Kama nilivyoshika mimi. Sasa hivi ni mwezi wa pili.
Ndio.
Hii miwani umepewa lini?
Abe.
Hii miwani umeanza kutumia lini? Hii.
Nimeweza kutumia mwezi wa 5 mwanzoni.
Mwezi wa 5 mwanzoni. Ulipimwa?
Ndio.
Hospitali? Ukainunua. Bei gani?
Niliambiwa inauzwa 35,000 lakini nilinunua kwa shilingi 15,000.
Na ilikulazimu lazima kuvaa hii?
Ndio.
Ndio kidogo inakusaidia.
Ndio.
Unahitaji tena hii? Sasa hivi unahitaji tena huu mwana?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Nani amekuponya?
Bwana.
Nani amekuponya?
Yesu.
Yesu. Makofi kwa Yesu. Haleluya. Bwana alitaka kukuthibitishia wewe ambaye una mashaka mashaka. Mungu amelituma neno hili. Kama huyo amefunguka, na wewe mambo yako amefunguka.
Amen. Mungu akubariki sana. Enenda kwa amani ya Bwana.